Mtata.
Kujitetea kitu kama hiyo ama kujiprotect kutokana na chenye kinaendelea huko chini. Yaani mnaona before hiyo
Mabaya yafike.
hayo mabaya yawafikie, mnaona na mapema. Mnajikinga. Asante, hiyo tumeichangia vizuri, natumai tumeielewa. Ni nuru. Alafu baada ya kuambiwa ni nuru, yes.
Oh, nafikiri napata picha. Ukiwa pale mambo na security somehow you are safe, kwa sababu mnaweza hata kama ni adui mnaweza ona watu kwa mbali mkasema, ah, ni kina nani wale? Tuona kama watu kule. Sasa mkaanza mapema kuwachunguza kama ni watu wazuri ama sasa nime connect. You are very secure pale juu.
Very. Lakini ili kuwa secure, tunarudi pale, lazima uwe na yule chanzo cha nuru, si ndio? Ndio sasa uende ukafananishwe hizi pointi zote tumezitaja ya huu mji ambao uko juu ya mlima ni ule ambao uko na ile nuru ya nani? Uko na nuru ya nani? Ya Kristo, si ndio? Uko na ile nuru sasa, ndio sasa unafanyika kuwa yani unakuwa kama mji ulio juu ya mlima ambao tumeangalia advantages zake ni nyingi. Mojawapo ikiwa ni hii ambayo madam alitangulia kusema kwamba hata ukifanya kosa, yani huwa ni rahisi kuanza kunyoshewa nini kidole. Maanake wa tayari huwa kuna kitu ndani yako, watu wanakiangalia, wanakifuatilia. Ukipiga tu kona hivi, wewe ushasutwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tulichokibeba hicho kilicho ndani yetu ambayo tunaambiwa sasa ndio kinatufanya tunang'aa ni cha muhimu sana. Ndio maanake wakati unataka tu kwenda hata kukichafua tu kidogo, ushaonekana kitambo. Ndipo saa zingine mtu hujiuliza, mbona watu wa dunia wakifanya mambo yao hakuna mtu anawafuatilia, si ndio? Wewe onekana tu sahi umetoka kwa mganga hivi, onekana tu, hata kama ulikuwa pengine umekosea njia, umeenda kuulizia tuseme maji, story itatoka huko nje, alikuwa fulani, kumbe pia yeye pia ni wa hiyo chama fulani, si ndio?
Alikuwa ameenda
Hadithi huko nje zinakuwa ni hizo. Tuko pale kwa nuru, Ndio tukaambiwa sisi ni nuru ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Yaani tuko mahali palipo juu ambapo kila mtu anatuona. Bwana Yesu asifiwe. Tumefananishwa na huo mji ulio juu ya mlima. Na tunaangalia advantage zake ukiwa huko juu ya mlima, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam.
Okay. Mimi nimeonekana natoka nyumba ya mganga, kumbe nilikuwa nimeenda kuomba maji ninywe.
kuhubiri.
Nia yangu mimi si mganga. Nimesikia kiu nikasema acha niombe maji.
Na huko unajua ni kwa mganga.
Hata kama najua, lakini lengo langu mimi siku nini uganga, nini nisaidiwe tu maji nitoke. Sasa nikinywa maji kutoka hivi, washirika wenzangu ndio ewa.
Tumekupata kumbe.
Tumemuona. Hai hapo na hapo.
Shuhuda utatoka kwa huyo mganga.
Watu wanaanza kushika hapo.
Ushuhuda unatoka kwa huyo mganga. Maana hata wataenda kumuuliza tumemwona fulani akija hapa. Ushuhuda utatoka na huyo mganga.
Huyo peke yake ndio atoka na ushuhuda.
Atasema, yaani atasema ulienda kufanya nini.
Na huyo mganga so
Na huyo mganga mwenyewe ndiye atasema ulienda kufanya nini.
Ndio atasaidia.
fulani kwani anaenda kanisani, si amekuja mpaka kwako. Mimi nimeambiwa mara ngapi watu shirika kutoka Katoka Kairu, ambiwa na huyu mama.
Tuko wengi wa Malilian. Hata mimi nishaiambiwa.
Mimi na
Kumbe wao wanakuanga memba. Wanakuanga memba.
Naomba tuingie katika hiyo Mathayo 5:10 na 10, ile mstari wa 10 pale, 5:10.
Heri wenye nisome. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, Maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Endelea.
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Kuna kunenewa maneno ya uongo. Unawekelewa maneno ya uongo na si kweli. Ndio maana wanasema kama unanenewa kitu na ni kweli, acha. Lakini kama unanenewa kitu ambacho ni cha uongo, maandiko yamejua hiyo, jibu ni furahi na kushangilia. Hata usisute ama ukachukizwa na ukalipiza, furahi na kushangilia maadamu ni ya uongo. Nafikiri hapo ndio mahali pa kushika. Mimi nimeenda kunywa maji pale kwa mganga, we. Sikuenda kuganguliwa, lakini wenzangu wameniona, wengine hata ni washirika kabisa, huo tabia yake. Sasa mimi la kufanya hata sikuwalipiza ama kuwachukia. Mimi niendelee tu na Yesu wangu na kushukuru Mungu. Kule mengine Yesu atashughulikia, hiyo si yangu. Otherwise tunaweza kujiingiza katika hali ngumu ya kusikitika na kuwachukia, ili hali kuna njia ya rahisi kuachilia tu. Bora ni uongo. Nafikiri tumesaidiana.
Yeah. Asante. Kwa hivyo tunapoambiwa sisi tunafananishwa na ule mji ambao uko juu ya mlima. Yaani mimi na wewe si vibandiko vya pembeni. Napata hiyo? Yaani hatujatupwa tupa pembeni. Tunaambiwa yani tumekuwa elevated, tuko mahali, yani tunafananishwa na kitu kiko juu. Wewe ni mji ulio juu ya mlima. Ukiwa juu huwezi kujificha.
Yaani uko mahali pa wazi.
Uko mahali pa wazi. Watu watakuona hata bila wewe kujitangaza wala kuwatafuta.
You're right.
Yaani wanakuona wao wenyewe.
You're right.
Na ndio pia na katika hiyo point pia na ndio tunafaa kuzidi kuomba Mungu atuzidishie neema yake. Tusipate kwenda kuchafua wokovu. Maanake ni mlima ambao uko wazi, unaonekana na kila mtu. Ukijaribu tu kwenda hivi, umeshachafua ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hadithi ya Danieli, eh? Walipokuwa kule kwa mfalme, sivyo? Eh? Alifanyika nuru, alikuwa nuru katika ule ufalme wa pagani, wa mapagani, wale walikuwa wanaabudu miungu. Lakini yeye aliamua kufanyika nuru. Na alipofanyika nuru, mwisho tunaona kwamba Mungu wa Danieli alitukuzwa, aliinuliwa yeye. Ndio pale kwenye ule mstari huu kuna mstari unasema wala watu vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Aha, nimepotea tena. Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tutafikia kwa mstari pia tuchambue chambue kidogo. Wamtukuze Baba yenu.
Yeah.
Wanaona watu, wakiona wanamtukuza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Tuende kwa swali la tatu. La swali la tatu tulikuwa tumesemaje? Nashukuru Mungu tunateremka vizuri. Ehe, ni mambo gani yanayomsababisha Mkristo kuwa kama taa iliyowekwa chini ya pishi? Tunarudi kwa ule mstari na usoma soma ndio tuzidi kupanua mawazo yetu kadri Roho wa Mungu anavyotuelekeza. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Kwa hivyo hapo kitu cha kwanza ni kwamba ni nuru, ni nuru, na hii nuru hapa kulingana na mstari inatoka kwa taa, si ndio? Na hii taa inapowashwa haiwekwi chini, si ndio? Unaweka juu ili iangaze kila mahali. Si ni kweli? Iangaze kila mahali. Kwa hivyo kuna uwezekano unaweza kuwa na taa lakini unaiweka chini. Umebeba nuru lakini umeficha.
Chini ndo nikaja na hilo swali, ni mambo gani yanayomsababisha Mkristo kuwa kama taa iliyowekwa chini ya pishi? Ni mambo gani?
Pishi ni
Naelezea vipi hapa?
kama kifuniko hivi.
Kama kifuniko, yani unafunikia. Ni mambo kama gani
Kama mambo mabaya vile ambavyo hayampendezi.
hayampendezi Mungu? Kwa hivyo kama kusema dhambi, si ndio? Inaweza mfanya Mkristo awe kama yule ambaye ameficha chini ya pishi, si ndio? Ehe. Jambo gani lingine?
Mimi nafikiri tukisema dhambi ama uovu tumekava yote.
Tumekava yote.
Imeshikilia yote hayo, sababu yote hata tukajaribu kuingia zaidi itakuwa sasa ni mifano ya uovu, lakini hiyo
Mfano. Mimi nikapata moja hapa.
Kama
Sawa.
kuna hiyo ama, lakini pia mawazo inapanuka.
Mawazo yanapanuka. Nimepata moja, hofu.
Sasa umeongea roho yangu.
Hofu.
Nilikuwa naja hapo sasa. Haya, aendelee.
Sawa, wacha sasa niache kuzisema, wacha niwapatie muda tunapanua mawazo.
Aendelee.
Ni mambo gani yanaweza fanya Mkristo awe kama ile taa imewashwa kweli, inafaa itoe nuru, lakini imefichwa wapi? Chini ya pishi. Ni mambo gani? Mama Lilian ametutajia moja, dhambi.
Yeah, kwa sababu
Hapa zile haswa zile dhambi ambazo unazifanya sirini, yani unakuwa kama ile taa ambayo imeficha ule mwanga, haitaki ile nuru itoke.
Yangu ilikuwa ni hiyo uoga.
Uoga.
Hofu.
Hofu. Na hii hofu ni mbaya sana.
ana uvivu.
Na uvivu.
Yaani hutaki tu kujitoa kwa kazi ya Mungu.
Kutumika, yani uko tu mwenyewe, umerelax. Unafananisha na ile taa imewashwa lakini imewekwa wapi? Na mstari wa kwanza akatuambia nyinyi ni nuru, unatakiwa uangaze, wewe unaficha chini. Hapa kwa hofu, watasema nini wakiniona? Wajue mimi nimeokoka, ati sasa niende pale niseme I'm saved, I love. Siwezi. Hofu. Mwanzo huku kwetu. Alafu nikishasema nimeonekana crusade kule, ndio wakianza kuchinja watu nianze mimi wa kwanza. Hofu.
Yaani hutaki kujulikana kama umeokoka.
Sasa hutaki kujulikana, wewe unacheza tu hapo chini, uko tu chini tu hapo.
Huku kuna malshababu huku.
Huko na Alshabab. Alafu niende kila mahali nikipayuka, Yesu ni Bwana, wewe uongo. Nakwambia hata kama ni hapa duniani lazima ukuwe na akili, tumia akili mtu wangu.
Akili.
Hofu. Na hofu huwa ikiamua kukuzungumzia huwa inakuzungumzia, inakupanga vizuri. Hata ukiwa shuleni, pengine uko na ile group yako huwa unatembea nayo, unasema hawa hawezi jua kama mimi nimeokoka.
Umeokoka.
Hiyo story wacha tuikanyagie wapi? Chini.
Chini.
Taa ambayo umeificha chini ya pishi. Uko nyumbani kule pengine kuna jambo linalofanyika ambalo si sawa, lakini kwa sababu hutaki kuonekana kwamba husaidi na wenzako, unaamua tu acha tukanyagie chini hiyo story. Hofu kwamba watasema nini watakapojua. Na nadhani mpaka saa hii, si wakati wangu tu, wakati nilipokuwa nikikua kama kijana, tulikuwa na huo ujinga wa kuwa na hiyo hofu ambao hutaki kujulikana umeokoka. Yaani hiyo nayo hapana. Sijui kama saa hii bado inafanyika kwamba hutaki kujulikana kabisa ati I am born again. Maana mwanzo wewe ukitoka mlokole, sasa wewe unakanyagia tu chini hiyo story, utakangi sijui mpaka kama saa hii bado iko. Hadi Kwa watu wazima, kuna watu hawapendagi kujulikana wameokoka. Ni ukweli ama si ukweli?
Yeah.
Yaani huko huko tu.